Karibu, naitwa Johannes John na leo kuna jambo nataka nikushirikishe ambalo linasema hivi: namna sahihi ya kutongoza. Sasa nakwambia tongoza hivi ili usikataliwe. Tongoza hivi ili mwanamke yule akubali kwa njia rahisi. Tongoza hivi namna tano hizi, hakika nakwambia leo hachomoi. Leo leo anajaa na leo leo unapata chochote unachokihitaji. Nakwambia wewe, yawezekana una tatizo la mahusiano, tatizo la kumpata mchumba, tatizo la kuingia kwenye mahusiano, yani kimesha kuwa ni kikwazo kwako. Tongoza hizi namna tano, utakubalika kwa njia rahisi. Kwanza kabisa, kuwa ni mtu ambaye yuko direct. Usianze kuzunguka mbuyu mara kalienda kakarudi, kalienda kakarudi. Ukiwa ni mtu wa kalienda kakarudi, huna point ya msingi, basi utaonekana huna thamani na utapigwa chini. Lakini tongoza hivi. Namna ya pili ya kuzingatia ni ushangae kwamba tafuta namna ya kuonesha ubora kwake. Unapotongoza mwanamke, zingatia yale mambo fulani yanayompa ubora. Zingatia yale mambo ambayo yanampa heshima. Mfano, unaweza kumwambia, oh, nakuona wewe ni mwanamke ambaye una focus, una vision na nakupa uhakika. Wewe nakupa miaka hii miwili utakuwa ni mwanamke wa tofauti kabisa. Sasa zingatia kujua nini anafanya ili kiboreshe, tengenezee mazingira ya kuwaza nje ya box. Lakini aina ya tatu ambayo itakusaidia umtongoze umpate kirahisi tu, unashangaa, mwambie kwamba mhamasishe kwamba anao uwezo wa kupambana zaidi, mhamasishe kwamba anao uwezo wa kuwa mtu wa thamani zaidi, mhamasishe kwamba anao uwezo wa kufanikisha jambo lolote anallohitaji. Ukiwa ni mtu wa hamasa, utapendwa na kila mwanamke na kila mwanamke atakuwa humble kwa sababu atatamani kupata kitu bora kutoka kwako. Lakini jambo la nne ambalo natakiwa ulifanye, ulizingatie, ni mpe muda. Usiwe ni mtu ambaye unataka hapo hapo, umemtongoza sasa hivi unashangaa, oh my God, I want something. Oh my God. Ukiwa ni mtu wa pressure, pupa pupa ya uhitaji, kuonyesha umeumia, umekufa, umeoza, umekuwa zezeta mbele ya mwanamke, atakutumia na the end of the day hatakupa chochote na atakuona wewe hufai kwa sababu hutoweza kuwa na misimamo kwenye maisha. Lakini jambo la tano ni heshima. Mheshimu, mpe thamani kama mwanamke, onesha kumjali, kumpenda na kumthamini. Hichi kitakupa tiketi ya kufanikiwa kwa njia rahisi. Asante sana. Utampata yule mwanamke unayempenda, utampata yule demu unayemhitaji, utampata yule kigoli, yule manzi unayempenda kwa njia rahisi. Usihangaike, usumbuke sana kwa ajili yake, acha yeye akusumbukie, na huo ndo mchezo sahihi wa kumpata kwa njia rahisi. Asante sana.